Hello, mambo vipi Tanzania? Hii leo ikiwa ni siku ya juma lingine tena ambapo tukija kuongelea katika masuala ya mahusiano zaidi ndani ya taarifa.com. Lakini siko peke yangu, utakuwa na mimi Paul D. Clark Samsoni, akiwa na mwenzangu hapa bibie, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia, anaitwa Monica Manase, anaweza kuzungumzia. Lakini kubwa zaidi ambayo naweza kulizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na swala kwa nini watu wengi sana huwa hawataki kusikia neno kuachika. Yaani mtu anakuwa king'ang'anizi tu, anakuwa king'ang'anizi. Kwa nini watu hawataki kuachwa? Yaani mtu anakuambia kwamba bwana tumeachana, hawataki. Wanakuambia bwana mimi ndio nimemwacha. Umemuona, oh yule nimemwacha. Lakini hasa hasa kubwa utaona mwanamke akimwambia kwamba mwanaume mimi nimemwacha, mwanaume anasema mimi nimemwacha, lakini hakuna maana tuliachana. Na ukiona watu wamesema tumeachana, basi watu ambao wameweza kuishi kwa muda mrefu sana ndani ya mahusiano na pia wanakuwa wameweza kupata watoto kadhaa na wana mali kadhaa, basi kuna kuwa na mtifuano mkubwa sana. Sasa unajua sababu kubwa zinazopelekea watu hawataki kuachika, yani mtu anakuwa king'ang'anizi zaidi. Sababu ya kwanza hasa mimi nikiweza kuwazungumzia swala la wanawake. Mwanamke shagundua kwamba wewe kidogo na vijisendi hataki kabisa kutoka katika mahusiano yake, na kwamba hii inaweza kumfanya yani yeye kuweza kuaibika. Mfano, anaweza kana rafiki zake ambao wao wanakuwa na msapoti zaidi na isitoshe wanakula kupitia yeye pia. Lakini sasa huyu bwana aliye naye au mume aliye naye ni mtu ambaye sahihi sana katika maisha yake. Lakini taarifa inapoweza kuja ya kwamba hii leo bwana nimetumiwa SMS, umeamka asubuhi unakuta kwamba bwana kuanzia leo mimi na wewe basi, kitu ambacho kwake kinakuwa kigumu sana na anakuwa anang'ang'ania zaidi.
Sababu nyingine ambayo inapelekea watu wengi wanang'ang'ania kwenye mahusiano, yani watu wengi hawapendi kuachana, ni sababu nyingine inayotesa sana ni mazoea. Unakuta, tuchukulie mfano kwa wanawake wengi unakuta wamezoeana na wapenzi wao, waume zao. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba mwanaume anakuja anamwambia kwamba eti tuachane, sijui imefika mwisho wa mahusiano yetu, sijui nini na nini. Kwa hiyo kitu hicho kinapelekea kwamba mtu inakuwa sio rahisi kukubali ile hali ya kusema kwamba yes, mimi na fulani tunaachana. Kitu pekee ambacho kinakuja yani inakuja ni maumivu kwa mwanamke au kwa mwanaume, sababu unakuwa mtu umekaa naye, let's say kwamba umekaa naye miaka miwili, miaka mitatu, alafu anakuja from nowhere tu anakuambia kwamba mimi na wewe tuachane, imefika hivi, imeenda hivi, imeenda hivi. Kwa inakuwa ni maumivu kwake. Kwanza, cha kwanza ambacho anakiwaza ni kwamba yes, nitakubali kuachana na huyu, lakini je, ninapoenda yule ninaenda kukutana naye ni mtu wa aina gani? Kwanza mahusiano na mambo mengi, kwa hiyo siwezi kumjua yule ninaenda kukutana naye kwa mara ya kwanza ni mtu wa aina gani, ni mwanaume wa aina gani au ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu mnapoingia kwenye mahusiano ndo mnapojuana. Sasa inachukua kwamba nimejuana na huyu mtu miaka miwili, miaka mitatu, alafu anakuja kuniambia tuachane na nimeshazoeana naye, tumefanya mambo mengi. Kwa hiyo ile mawazo yanayokuja pale ni kwamba je, ninapoenda kule itakuwaje? Ninapoenda kuanza mahusiano na mtu mwingine itakuwaje? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinafanya mtu kusema kwamba inakuwa ni ngumu. Mtu anapokuletea swala la kusema kwamba mimi na wewe tuachane, inakuwa ni ngumu.
Pointi ya pili ambayo unaweza kuzungumzia kuhusiana na swala la pili ambalo kubwa zaidi ni swala la aibu. Mtu mwingine anaweza kaona kwamba aibu, nitaiweka wapi sura yangu? Hivi leo hii Paul ameniacha, yani watu watanionaje, watanifikiriaje? Halafu anakuwa mwoga kabisa kuweza kuanzisha mahusiano mapya. Mahusiano mapya mara nyingi sana yanapokuwa yanaanza huwa yana mitikasi mingi sana na pia yana furaha. Lakini sasa huwezi kujua utakayekutana naye yes au no. Kwa hiyo hapo ndipo mtihani ambapo unapokuwa umekuja. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho yeye kwake ambacho kinaweza kuonekana kwamba watu watamuonaje huyu mtu, na ung'ang'anizi mkubwa sana unaweza kuja kwamba kwa sababu ya mazoea. Ila hii nyingine ambayo naweza kuizungumzia siku ya leo, hasa hasa kwa watu ambao tayari wana mahusiano ya muda mrefu, aidha na ndoa za aina nyingi, mfano mtu yasogea tuishi au ndoa tu yenyewe Mwenyezi Mungu kaijalia kaibariki, lakini tayari ushapata watoto na wana mali. Sasa ukishamwambia mtu bwana, kuanzia leo kila mtu achukue chake afu aweze kuondoka, hapo kitu ambacho kingine kinaweza kuja kwamba itakuwa vipi yani, umeona kama ni mali mtu anapewa lakini hataki kwa sababu anaona itakuwaje, kwa sababu mimi tayari na watoto wawili watatu, nitalea mimi peke yangu.
Kingine pia ni hofu. Mahusiano mengi yanakuwa yanajulikana na watu. Fulani anajua, fulani anadate na fulani hivyo, yani kunakuwa na connection kubwa. Kwa hiyo inapofikia swala la kusema kwamba mimi na fulani tunaachana, hofu inayokuja kwenye moyo wangu ni kwamba mama anajua, rafiki yangu anajua, watu fulani wanajua, itaniwekaje mimi kwa watu? Siku ya siku inafika inamkuta kwamba mwanaume wangu ana mwanamke mwingine na mimi nina mwanaume mwingine. Kwa ile hofu ya kusema kwamba nitachukuliwaje, nitaonekanaje na ile kazi zangu zitaendeleaje, inafanya kutokukubali kwamba swala la kuachana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu Kwangu mimi kukubali au kwa mtu yoyote yule kukubali kwamba yes, nakubali sasa tunaachana, nakubali sasa kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hofu inakuwa imetutawala kwenye mioyo yetu.
Hapana. Na unajua tayari mtu akishaachana shida inakuwaga vipi? Hasa nazungumzia hasa wenzetu wa upande mwingine hapa, anakuwa mkali zaidi, umeona? Yaani anakuwa ukimgusa chochote lazima aweze kuwa mkali mkali, na kwa sababu athari hizo kubwa sana ambazo zinaweza kuwa mtu hataki kabisa swala la kuachika kabisa. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi sana watu wamekuwa ving'ang'anizi.
Na sababu nyingine unakuta kwamba naweza nikasema umeingia kwenye mahusiano, tuchukulie mfano mwanaume anajiweza, ana pesa, kwamba hela zipo. Kwa hiyo inafikia muda kwamba akili yako, mawazo yako, kila kitu chako umekiwekeza kwa mwanaume, kwamba anakulipia kodi, anakulipia nanilia fees ya chuo let's say, anakulipia yani mambo yako kibao. Alafu inafikia muda kwamba una uhitaji na hivyo vitu, alafu mtu anakuja kukwambia kwamba imefikia muda sasa tuachane. Kwa hiyo pia nayo inaleta tafrani kusema kwamba siwezi kukubali kirahisi tu, mwanaume alikuwa ananilipia hiki, ananifanyia hiki. Ndio maana unakuta muda mwingine inafikia hatua kwamba umepata mwanaume ana pesa, umepata mwanaume anajiweza kwa kila kitu. Kwa hiyo inapofikia swala la kusema kwamba inafika mwanaume anasema kwamba okay, fulani mimi na wewe ifike mwisho. Mwanamke mwingine anasema kwamba bora tu kama unataka kuwa na mwanamke mwingine kuwa naye, lakini mimi kitendo cha kusema kwamba tunaachana haiwezekani, kwa sababu ya ile system ambayo ipo kwake kwa mwanamke, kwamba ana system yake.
Mtu mwingine anaweza kang'ang'anizi basi tu, yani anaona kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kumpata isipokuwa wewe tu. Yaani wewe ndo utafikiri umempa si kitu gani? Mtu anang'ang'ania tu, anang'ang'ania. Jamani, kama mtu ukiona kwamba vile pale usije ukaanza kupigwa. Tumeanza watu kushuhudia watu wengi sana wamekuwa wakipata vipondo vya hatari, lakini muda wa siku kwamba hamna tu bwana, nilijikwaa nikadondoka, lakini hamna lolote. Hapo anakuwa amepagawa vitasa vya ajabu sana na mwenza wake, lakini hana lolote ambayo anaweza kumsukuma. Wazazi wake wakifika kule, kwamba mwanangu, kama umechoka ndoa basi rejea nyumbani, hataki. Yeye anang'ang'ania tu, anang'ang'ana, mwisho wa siku mambo yanatokea yanakuwa mabaya.
Mimi na huyu mwanaume alikuwa ananifanyia hiki, ananifanyia hiki, ananifanyia hiki. Kwa hiyo inapofika swala la kusema kwamba mimi nataka kuachana na fulani sijui nini, kwa hiyo inakuwa ni ngumu mimi kufanya nini? Inakuwa ni ngumu kupokea.
Kama unatakiwa kuachika basi achika mwenzangu, usiendelee kusubutu kuendelea kukaa afu akakuwekea watu. Kama unakumbuka tukio moja ambalo liweza kutokea hasa la mwanamke mmoja kuweza kuwekewa magunia mawili ya mkaa na kuchomwa kisa tu mahaba. Kama mtu ameweza kushinda basi usitoshe kuna mlango mwingine unaweza kaa uko vizuri. Kwa hiyo wanawake, acheni kung'ang'ania sana wanaume. Ukimwona aeleweki, wewe piga chini, tafuta mtu mwingine.
Kwa cha kushauri tu ni kwamba sio kila mahusiano ambayo inafikia mwafaka wa kusema watu waachane basi ni rahisi kuipokea kwamba yes tuachane. Ni kutokana na sababu mbalimbali ambao watu wengine inakuwa ni ngumu kupokea hali hiyo, ndio maana wanaamua ku move on, wanaamua kuendelea na hayo mahusiano. Si kwa sababu ya mapenzi mengi sana, lakini kuna sababu muhimu mbalimbali ambazo zinapelekea mahusiano hayo yasivunjike au watu wao wasiachane.
Wajua nikwambie kitu Monica, katika masuala ambayo tunaweza kuyazungumzia kiukweli kabisa hasa ndani ya taarifa.com ni kwamba kama mtu ambaye ameamua kukuacha, yaani leo unakwambia bwana, kuanzia leo mimi naye basi, fanya hivi, achana naye, usipende sana kuendelea kutaka kung'ang'ania, mtakuja kufanyiwa vitu vibaya jamani. Kama mtu umeachika, ukitaka ukiachika basi achika, umeelewa?
Unaachaje kirahisi po? Yaani hapa hivi dunia sasa hivi po kweli utasema kweli yani unamwacha tu mtu kirahisi rahisi tu, yani from nowhere tu mtu anakuja anakuambia tuachane kweli? Hem, tuchukulie mfano mtu anakuja hapa, yani po mimi na mtu wangu hapa tulikuwa kwenye mahusiano, afu leo kodi yangu inakata pap, kodi inakata, afu mtu unakutana na message kwenye simu, bwana kuanzia leo mimi na wewe basi.
Disha.
Hivi po hapo kweli unamwachaje huyo mtu? Kwa kweli tu mimi naweza nikasema kwamba jamani, kwa sasa hivi tu yani haachwi mtu. Yani tunakaba mpaka penalty, yani haachwi mtu, tutang'ang'aniana, tutabebana kwenye hivyo, kwenye matatizo yote. Swala la kusema mimi kodi yangu inaisha kesho alafu unaniambia leo tuachane, kwa kweli tu mimi haachwi mtu. Tutang'ang'aniana mpaka yani tunakaba mpaka penalty, kwa kweli po haachwi mtu hapa.
Bwana Maria, kama utakaweza kusikia moja kwa moja ndani ya taarifa.com, ulikuwa na mimi Paul Diclack Samsoni, mtoto wa balozi, lakini nilikuwa na mwenzangu hapa Monica Manase ambaye tulikuwa tukizungumzia hasa swala la sababu gani ambazo zinasababisha mtu hataki kuachwa. Sasa kikubwa zaidi ambapo umeweza kusikia kwa mwanamke hataki kabisa swala la kusema kwamba kuachwa basi. Yaani kama nyinyi mlianza basi amini hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni moja kati ya watu ambao unapenda kuacha wenzako, ukiingia hapa basi huwezi kuachika, unaambiwa vyovyote itakavyokuwa itakuwa hivyo. Tukutane wiki lijalo. Tutakuwa vile vile mtu mbili ndani ya track moja, Monica Manase, Paul D Clark.